Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Video hii insha Allahu ta'ala tutaihusisha kwa kuelezea siri miongoni mwa asrari za Qur'ani katika kutibu hasad. Bila shaka hasad ni maradhi miongoni mwa maradhi katika mujtama ambayo imewakumba watu wengi, na watu wengi wamehangaika na kusumbuka na kuharibikiwa maisha yao, shughuli zao, na vile vile kuharibikiwa katika hali zao zote za kimaisha. Kwa hiyo insha Allahu taala hii video kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala itaweza kutoa suluhisho la tatizo la hasad kwa kupitia kwa Qur'ani al-Karim. Na kabla ya kuanza kuelezea hiyo siri miongoni mwa siri za Qur'ani, tuanze kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika kila mmoja wetu analo tatizo la hasad, kwa sababu si kila mmoja ambaye kwamba yeye anakupendelea khairi katika mambo yako, katika maisha yako. Kuna wale ambao kwamba nyoyo zao ni nzuri, nyoyo zao ni safi juu yako, wanakupendelea kheri, wanakuombea uendelee katika mambo yako, katika maisha yako. Lakini kuna wale wengine ambao kwamba nyoyo zao ni dhaifu, hawajatosheka, hawajakubali qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yule aliyempatia ile neema ni Mwenyezi Mungu subhanallah. Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, yoyote neema ambayo kwamba mko nayo nyinyi basi yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni neema yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka ikiwa mimi na wewe tunataka tupate neema kama hizo, basi hatuna budi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutupatia neema kama hizo. Kwa ajili ya kuweza kutibu tatizo hili la hasad, basi ili uweze kufaulu na ujikinge na hasad na vile vile uweze kujitibu na maradhi hasad, basi yatakiwa ufuate utaratibu huu ambao kwamba utauelezea katika hii video, na ni utaratibu mwepesi sana, na vile vile ni sura ambazo kwamba tunahitaji kuzisoma, na insha Allahu taala kwa uwezo wa Allah basi hilo tatizo litaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii siri nishawafanyia na nikawapatia watu fulani wakaitabikisha, walillahi alhamdu, mambo yao yakafunguka, na kwa leo nakwambia kwamba hali zao ni nzuri, walillahi alhamdu wan ni'ma. Kwa hivyo yatakiwa kufuata utaratibu ufuatayo. Bila shaka ni muhimu kwanza uwe una tohara, umejitahirisha vizuri, na vile vile umeelekea kibla, kwa sababu ya kutekeleza adabu na kufuata adabu za Qur'ani. Ukishafanya hivyo, utachukua maji kiasi cha lita 5, maji kiasi cha lita 5, na maji hayo yaani maji ya mvua au maji ya kawaida. Kisha utayasomea maji hayo sura zifuatazo 15 ambazo kwamba zinaanza na harufu ya wao. Kwenye Qur'ani kuna sura ambazo kwamba zinaanza na harufu za wao, na hizi sura zina siri kubwa, na ndio leo tutaelezea baadhi ya sura, baadhi ya siri katika hizi sura ambazo kwamba zinaanza na harufu ya wao. Sura ya kwanza ambayo kwamba utasomea hayo maji umeyashikilia kwenye chupa ama chombo chochote, almuhimu ni maji ambayo kwamba ni lita 5. Utayasomea Sura zifuatazo nzima, yani sura kamili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sura ya kwanza ni Suratu Safat ambayo ni sura ya 37 katika mpangilio wa Qur'ani. Na ukiangalia hii sura vile vile inaanza na harufu ya waw. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wasafati safa. Kwa hivyo kuna harufu ya waw inaanza nayo. Sura ya pili ambayo kwamba utasoma ni Suratu Dhariyat, ni sura ya 51 katika mpangilio wa Qur'ani. Nao inaanza hivi wadhariyati dharwa. Kwa hivyo kuna harufu ya wao inaanza nayo. Halafu sura ya tatu ambayo kwamba utasoma ni Suratu Tur, sura ya 52 inaanza wat-Tur. Vile vile sura nyingine utasoma ni Suratu Najm, sura ya 53 katika mpangilio wa Qur'ani, nao inaanza na wan-najmi idha hawa. Sura ya tano ambayo kwamba utasoma ni Suratul Mursalat, sura ya 77 katika mpangilio wa Qur'an, nayo inaanza wal mursalati urfa. Sura nyingine ambayo kwamba utasoma sura ya sita ni Suratul Nazi'at ambayo ni sura ya 79 inayoanza wan-nazi'ati gharqa. Sura ya saba ambayo kwamba utasoma ni Suratul Buruj ambayo ni sura ya 85 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza na wassamai dhatil buruj. Vile vile sura nyingine ambayo kwamba utasoma ni sura ya 8, nayo ni Surat At-Tariq, sura ya 86 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza na wassamai wat-tariq. Sura ya 9 ambayo kwamba utasoma ni Suratul Fajri, nayo ni sura ya 89 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza na wal-fajri. Sura ya 10 utakayosoma ni Suratul Shamsi ambayo ni sura ya 91 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza washamsi wa duhaha. Sura ya 11 ambayo utasoma ni Suratul Layl, nayo ni sura namba 92 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza na wal-laili idha yaghsha. Sura ya 12 ambayo kwamba utaisoma ni Suratul Dhuha ambayo ni sura ya 93 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza na wadhuha. Sura ya 13 ambayo utasoma ni Suratul Tin, sura ya 95 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza na wattini wazaitun. Sura ya 14 ambayo utasoma ni Suratul Adiyat, sura ya 100 katika mpangilio wa Qur'ani inayoanza na wal adiyati dhabha. Na sura ya mwisho ambayo ni sura ya 15 utakayosoma ni Suratul Asri, sura ya 103 na inayoanza na wal asri. Hizi ndizo sura 15 ambazo kwamba utazisoma kwa yale maji kwa wakati wowote ambao kwamba unaona ni bora kwako, wakati ambao kwamba ni wakati mzuri uliopendekezwa, kama tulivyoelezea zile nyakati katika video iliyotangulia. Kwa nini sura hizi? Kama nilivyosema, zina siri kubwa na wanavyuoni wetu wamezifanyia kazi, walillahi alhamdu, wameona natija yake katika hizi sura.
Kuna sura mbili ambazo kama zina wao. Kwa nini zinaanza na wao? Kwa nini hatuzisome sura hizi? Kwa sababu katika Qur'ani sura ambazo kama ziko na wao ni sura 17, lakini tumehusisha sura 15 tukaacha sura mbili. Kwa nini? Sura zenyewe ni zipi? Ni sura mbili zinaoanza na wailu, wailu lilmutaffifin na vile vile wailu likulli humazatin lumaza. Kwa sababu ya kilma cha wail, wail maanake ni makemeo, wailu ni adhabu kali, wailu ni vitisho hali. Kwa hivyo, kwa sababu sisi tunataka kujitibu na hasad, na hizi sura zinaonyesha ukali, la hizi sura hatuzisomi kwa sababu ya vile vilma vilotumika katika ukali kabisa, yani za wail, ndio maana hazisomi. Kwa hivyo ukishasoma maji haya, ukishasoma maji sura hizi 15, basi utatumia maji kwa namna mbili. Namna ya kwanza utakunywa. Wakati gani? Yani kabla hujakula, ala rik, maana kabla hujakula. Kisha vile vile sehemu nyingine hayo maji utaogea. Hata kama mfano ni kuogea ni kumalizia, ushaoga na maji ya kawaida wamalizia. Muhimu kwamba yani ujipake mwili mzima, na utakunywa mara moja kwa siku, na vile vile utaogea mara moja kwa siku, lakini utafanya hivi kwa muda wa siku 7. Yani utakunywa kwa siku 7 na vile vile utaogea kwa siku 7. Kwa nini ukunywe na kwa nini uogee? Kunywa ni kwa sababu uondoshe lile tatizo hasadi, kama hasadi ndani ya tumbo lako, kwa sababu bila shaka inakuwa kama ni hasadi inakukumba katika mwili mzima, iwe ni ndani ya mwili na vile vile iwe ni nje ya mwili, yote haya yanapatikana. Kwa hivyo unakunywa kwa ajili ya kuiondosha hasadi ya ndani na vile vile unaogea kwa ajili ya kuondosha hasadi ya nje. Na huku kunywa na kuogea ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika Surah Sad, Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Ayub alayhi salam, asema urkud birijlika, akaambia gonga, piga hiyo ardhi kwa kisigino chako, kwa mguu wako, yakatoka ile maji. Allah akamwambiaje? Asema hadha mughtasalun baridun wa sharab, yani maji haya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alomchimbia kwa kupitia miguu yake, maji yale akaambiwa kwamba mughtasalun, maji ya kuogea ambayo ni baridi kabisa, wa sharab, na kunywa. Kwa hivyo, kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Ayub akunywe na vile vile aogee? Ni kwa sababu ya kujitibu maradhi ya nje ilomwathiri katika ngozi yake, ilobadilisha katika hali yake ngozi yake, na vile vile akaambiwa akunywe kwa sababu vile vile atibu maradhi yaliyoko ndani ya mwili wake. Kwa hivyo haya sisi tunaofuata ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndio dawa, tumeitumia Qur'ani kujitibu, na vile vile tunatumia mwongozo wa Qur'ani namna ya kuyatumia yale maji baada ya kwamba tushasomea. Allahu Akbar. Kwa hivyo hii ndiyo siri na huu ndio utaratibu ambao kwamba watakiwa wewe ufanye kwa ajili ya kuondosha hasadi, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakapofuata utaratibu huu ukafanya, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutolea hiyo hasadi ambayo kwamba uko nayo iliyokukumba, na vile vile atakukinga na hiyo hasadi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama dhalika ala Allah biaziz, Mola Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na kitu chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.